Justice ni kampuni inayojishughulisha na vitu vingi sana vinavyohusu mambo ya ujenzi, kwa maana ya kazi za plumbing, kazi za tiles, rangi, kwa maana ya kwamba ya finishing ya kazi zote za ujenzi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anayejenga nyumba mpya au mtu ambaye anafanya ukarabati wa jengo lake lote, sisi tunafanya contractor ya kazi zote za ujenzi. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu Justice tunayofanya, lakini pia sio kufanya kazi za ujenzi, lakini pia tunauza vifaa vya ujenzi. Tuna ofisi mbili, moja iko Kimara Korogwe hapa na nyingine iko Kibaha Picha ya Ndege. Wateja tunaodili nao sisi ni wa namna tofauti tofauti. Kuna wateja binafsi na pia tunafanya kazi pia na taasisi. Kwa hiyo sisi mteja yeyote anayekuja kwetu anahitaji huduma yetu aidha ya kununua vifaa au ya kufanyiwa kazi ya plumbing, ya tiles au ya finishing yoyote kwenye mambo ya ujenzi, sisi ndio tunafanya kazi au ndio wateja wetu sisi. Kwa hiyo hatuchagui, anaweza akawa mtu binafsi au pia anaweza ikawa ni taasisi na vitu kama hivyo. Sisi kazi tunafanya Tanzania nzima kwa sababu hii ni kampuni. Kwa hiyo ni kampuni inaweza ikafanya hata kazi nje ya nchi, ili mradi tu mteja amependa kazi zetu na amependa tufike tukafanye kazi yake, sisi tunafanya bila shida yoyote. Tunapenda kuwahakikishia wateja wetu kwamba sisi kazi tumeanza kufanya hii miaka mingi sana kwenye hizi kazi za ujenzi. Kwa hiyo tuna uzoefu wa kutosha sana wa kumhudumia mteja akaridhika. Tunamhakikishaje mteja ubora wa kazi ya thamani ya muda wake na fedha yake kufanya kazi na Justice Pipes Limited? Kwanza sisi tunamhakikishia ubora wa kazi. Kwa maana sisi tukishakubaliana na mteja, akishatukabidhi kazi na akishatulipa fedha yake, kitu tunachokifanya ni kwamba haijalishi ni kwamba kazi imekuwa na changamoto kiasi gani, sisi tunamkabidhi kazi yake ikiwa imekamilika. Na hata tutakapokuwa tumemkabidhi kazi, kama kuna changamoto yoyote inatokea kwenye kazi, huwa sisi tunatoa guarantee kwenye mradi tunaofanya na mtu, aidha iwe mtu binafsi au ni taasisi. Tunapofanya kazi na tukiwa tumemsupply material, kwa sababu tuna uhakika na materials tunazozitumia kwenye kazi zetu. Kwa hiyo huwa tunampa warranty, certificate warranty ya kumhakikishia kwamba kazi zetu sisi ni bora, na yeye kwamba asiwe na wasiwasi, kwa maana kwamba kufanya kazi yeye na sisi, yani kutumia muda wake vizuri na fedha yake kufanya kazi na Justice Pipes Limited, kwa maana kwamba tunampa value ya thamani ya fedha na muda wake pia. Kwa hiyo ubora wa kazi zetu ndio tunamhakikishia mtu thamani ya muda na fedha yake, anaweza kufanya kazi na Justice. Miongoni mwa vitu tunavyovifanya sasa hivi ni kwamba tunajiandaa kufanya production ya materials zetu, kwa maana ya bomba, fittings na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu akipenda, mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumeshaanza production. Kwa hiyo pia kama watu tunataka tuwahakikishie wateja wetu kwa maana kwamba jinsi wanavyoona ubora wa kazi zetu tunavyofanya, wahakikishe wajue kabisa kwamba hata product zetu tunakwenda kuziandaa na kuzileta sokoni zitakuwa ni bidhaa bora na wao wenyewe watazifurahia kama wanavyozifurahia kazi zetu sasa hivi. Kazi yoyote ina changamoto. Miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tunazipata kwenye kazi zetu hizi za ujenzi hasa sana sana kuwaga ni wateja. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba mara nyingi tunadili na watu, tunadili na wateja tofauti. Kuna wateja wa taasisi, kuna wateja wa binafsi, lakini mara nyingi changamoto tunazipata sana inakuwa kwenye swala la kucheleweshewa malipo. Unaweza ukafanya kazi na mteja mkakubaliana mkafanya kazi, lakini baadaye yani kuja kulipa inakuwa hasa mara nyingi inatokea kwenye malipo ya mwisho ya kumalizia kazi. Huwa inakuwa na changamoto kubwa sana. Na hii mara nyingi inatokeaga kwenye wateja binafsi. Kwa taasisi sio sana, kwa sababu taasisi kama fedha inachelewa huyo ni kwa sababu ya taratibu tu za kiofisi. Lakini sasa wakati mwingine kwa watu binafsi changamoto yao ni kwamba wakati mnapoanza kazi mwanzo mnakuwa mnalipana vizuri, mnaenda, lengo tu ni kwamba kazi iende, lakini baadaye kazi ikishaanza kufikia mwisho, kukaribia kumalizika, huwa inasumbuaga sana malipo ya mwisho. Kwa hiyo mara nyingi ndio changamoto tunazofesi, lakini ndio kazi, kwa sababu hakuna kazi ambayo utafanya usikute changamoto yoyote. Kwa hiyo tunakabiliana nazo, lakini lengo letu ni kwamba ni kumpatia mteja huduma nzuri na ubora na thamani ya kazi yake ambayo ametupatia sisi. Kwa hiyo sisi tunataka tuwakaribishe tu wateja wetu wa Justice Pipes Limited. Kwa hiyo kama unajenga kama nyumba mpya, kama unafanya ukarabati wa jengo lako, sisi tukabidhi. Tunafanya kazi ya tiles, tutakufanyia kazi ya bomba, tutafanya kazi ya rangi na kila kitu tutakufanyia, tutakukabidhi nyumba yako ikiwa imekamilika kabisa. Kwa hiyo sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha Picha ya Ndege, lakini pia tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo ni swala la kutupigia simu au kutembelea kwenye mitandao ya kijamii yetu, kwa maana kwenye Instagram sisi tunatumia Justice Pipes Limited, kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo kazi zetu nyingi tunazozifanya mara nyingi tunaziposti kwenye YouTube na kwenye Instagram. Kwa hiyo unaweza ukatafuta kule ukapenda chochote tukakuja tukakufanyia. Kama unahitaji designing ya bathroom tunafanya. Kama unahitaji designing nzuri ya jiko tunafanya. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kwamba ukiwa na kazi, let's say kama ni ya jikoni au ya bafuni, sisi tunapokuja pale kwenye site yako Tunachukua vipimo, tunakuuliza pia na wewe position ya vitu vinavyovitaka, then tunakutengenezea mchoro na tunakutengenezea pia 3D, yani kukuonesha ile kazi yako itakapokuwa imeisha, ili uone before, kabla kazi yako haijakamilika, unaiona kuanzia mwanzo kabisa. Changamoto nyingine, watu wengine huwa wanaulizaga kuhusu habari ya gharama. Kwenye gharama hasa za ujenzi, hasa kwa finishing, huwa hazinaga gharama constant. Gharama zake huwa zinatofautiana kulingana na vitu ambavyo unavyotaka kuweka kwenye nyumba, kwa sababu wengine mtu anakuambia nataka bafu langu liwe zuri kwa namna fulani, lakini tiles sasa zinatofautiana. Maybe utakuta tiles iko ya Tanzania, iko ya China, iko ya India, iko ya Spain. Kwa hiyo sasa hizi zote gharama zinatofautiana. Kwa hiyo gharama ya halisi ya kufanya maybe tiles kwenye kitchen au kwenye master bath, kwenye modern bathroom inategemea na wewe mteja unataka nini. Kwa hiyo karibu sana ututembelee kwenye ofisi zetu, karibu kwenye mitandao ya kijamii au kwenye simu unaweza kutupigia tukaja kwako. Asante sana.